Kwa nini uchumba unaharibika haraka? Uchumba unaharibika kwa sababu ya high expectation. Wanatarajia zaidi ya upendo wa kawaida wa kibinadamu. Kwa hiyo ile expectation ilivyo very high, anavyoenda na anakuta yale aliyokuwa anayatarajia hayapo, matokeo yake uchumba ndipo unapoharibikia. Kwa sababu sasa hivi ukipata mchumba, swali la kwanza hawakuulizi anakupenda ama hakupendi, unaulizwa anafanya kazi gani, ana nyumba, ana hela, ana nini. Manake wazazi nao wanataka kukuozesha wakiwa wana expect kwamba ile ada waliokuwa na kupeleka shule italipwa, atakuja kukarabati nyumba, mko atakuja kurekebisha nini. Kwa sio rahisi sana leo ukampata kijana alafu mkaingia naye kwenye mahusiano, yale mahusiano ya kusema tutakula dagaa, sijui tutalala chini pamoja, tutainuka pamoja, hakuna. Yaani ukimpeleka mchumba wa aina hivyo, utashangaa wazazi wanakuuliza, umekosa kabisa wanaume yani. Huyu si mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu mshua anaangalia nyumba yake imepasuka na nyufa, anajua mchumba wako akija kukuoa akishakuwa mkwe atakuja kurekebisha nyumba. Na by the way nikwambie, wazazi siku hizi hawavalue sana anakupenda, hawajali kwamba utaenda kupigwa vibao huko au utaolewa mke mwingine utaletewa na kuongezewa. Hawaangalii kwa habari ya moro. Wao wanachoangalia anafanya kazi gani, kipato chake kikoje, anaingiza shilingi ngapi. Hiyo ndo kitu pekee wana value. Sasa haya ni mambo ambayo yapo kwenye jamii ya leo tunayoishi. Sijui kama tunaelewana hapa.